Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene ametoa siku 3 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Ilala kuwaondoa wamachinga wote wanaopanga bidhaa kando kando ya miundombinu ya mabasi yaendayo haraka ili kutoa fursa kwa watembea kwa miguu kutumia njia zilizotengwa kwa ajili hiyo. Beatrice Erki anaarifu zaidi.
Hiyo chagua yote saa 3,500 hiyo. Haya, 3,500 saa.
Waziri Simbachawene amesema miundombinu ya DART haitakiwi kuingiliwa na mtu yoyote, na agizo la rais halikutoa ruhusa ya wamachinga kuvunja sheria, bali watafutiwe namna bora ya kuendesha biashara zao, jambo ambalo amesema wizara yake inalishughulikia, lakini haitawafumbia macho wamachinga wanaopanga bidhaa kwenye barabara ya DART, hususan katika lango kuu la kuingilia mabasi hayo Kariakoo, kituo cha Gerezani.
Serikali inaposema eneo ile ikubaliki, basi tafuta eneo ambalo angalau hata kama halijapangwa rasmi unaweza kukuta huleti bugudha kubwa. Sasa hapa kuna mabasi ya kasi, barabara yenyewe ni nyembamba, wewe hapa pembeni unafanya biashara, haiwezekani, hili halikubaliki. Kwa hiyo tutatumia nguvu kubwa kuwaondoa kama hawataondoka, na ninawapa notice ya siku 3.
Hii hali kidogo inakuwa shida kidogo, kwamba hii hali kidogo kwa walau kidogo iangaliwe upya, kwa sababu kidogo walau hata waache kidogo barabara kwa wale waendao kwa miguu, walau wapite kidogo, kwa sababu tunapita huku, lakini pia huku kuna gari zinapita, tunapita huku lakini haturuhusiwi kupita huku, lakini tunapita kwa makosa.
Wakati huo huo, Waziri Simbachawene amezungumzia mapato yaliyopatikana kuanzia mwezi Mei hadi Disemba kuwa yanafikia shilingi bilioni 19, huku DART wakilipa shilingi milioni 8.1 kila siku, sawa na shilingi milioni 240 kwa mwezi kutoka kwa waendeshaji wa mradi huo UDART, ikiwa ni ada ya utumiaji wa miundombinu hiyo.
Unajiuliza, je, DART na wenyewe walivyo kwa matumizi ya milioni 8.1 ukipiga mara siku 30, 8 mara 30 unapata kama milioni 240. Je, wanaweza wakajiendesha, wanaweza wakalipia shughuli zao za kila siku, wakaweza kuendesha ofisi yao, wakalipia umeme, wakalipia nini? Unaiona hii inaweza ikaweza.
Mtazamaji wa Channel 10, hapa niliposimama ni lango la kuingilia mabasi yaendayo haraka yanayotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na kama unavyojionea wafanyabiashara wamezagaa kila kona, kila mmoja akiendelea na shughuli zake, hali ambayo Mheshimiwa Simbachawene ameikataa kwamba hawatakubali kuendelea kuona hali hii ikiendelea kuonekana kama ilivyo. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo, eneo la Gerezani jijini Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.